Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mwaka 2008 nilipewa agizo na Bwana. Kuna mji mmoja ulikuwa umeshindikana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mungu Mtu. Baada ya kusikia habari hizo, nikatamani kwenda kujua yale mazingira. Huyu mtu mwenye jeuri ya namna hii, yeye amepewa agizo na nani? Kwa sababu nimesoma maandiko, maandiko yananiambia Bwana Yesu ametupa amri. Kama Bwana Yesu amenipa amri, na huyu mtu naye anayejitangaza ni Mungu amepewa amri na nani? Panda gari nikaenda peke yangu. Nilipofika nimeshuka, nimemuuliza mtoto mdogo kwa mzee fulani, mtoto mdogo wa miaka kama 5, akanipeleka kwa yule mzee. Tulipofika mahali pale, yule mzee sikumkuta, nikamkuta binti mdogo wa miaka kama 15 hivi. Akanikaribisha. Akaniambia, una shida gani? Mbona umeshika Biblia? Nikasema Biblia ni cha ajabu kuja nacho. Akasema hapa watu wanaoingia wanakuja aidha wana mbuzi au wana kondoo au wana ng'ombe au wana kuku. Sasa wewe kuja na Biblia ni kwa mara ya kwanza, ninashangaa hakuna mtu ameshaikuja na Biblia hapa. Nikamwambia yes, endelea kushangaa. Nikamuuliza babu yako iko wapi? Akasema sio babu yangu, ni mume wangu. Binti wa miaka 15 ameolewa na mzee wa miaka 70 na. Nikamwambia utumwa huu umekupataje? Akasema kaka yangu, ni historia ndefu sana. Historia hii ni kwamba wazazi walinileta ili nitibiwe kwa huyu ni mganga, alafu akawapa masharti magumu. Akasema kama mmeshindwa masharti, mwacheni binti yenu, atakuwa mke wangu. Kwa hiyo niko utumwani, sina namna ya kutoka, ila nakuhurumia wewe kwa sababu akija akakukuta hapa hautatoka. Watu wamekufa mbele ya macho yangu, watu wameharibiwa maisha, future zao mbele ya macho yangu. Nikawaambia mimi ni Musa, nimekuja kukutoa Misri. Haleluya, haleluya. Hapa lazima utoke kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai. Mimi namsubiri babu yako yuko wapi? Wakati tunaongea yule babu yuko mahali pale. Alishakuja katika ulimwengu wa roho, ametokeaje sijajua. Mimi nageuka nyuma nakuta amesimama. Ananiambia, babu, uko serious kweli umekuja? Nikamwambia kumbe unanikumbuka? Nakukumbuka vizuri. Umekuja? Nikamwambia nimekuja. Nimekuja kuleta habari njema. Akasema sasa nataka nikuonyeshe ya kwamba mimi ni nani. Akanipa sifa zake, namna anavyofanya uchawi, namna alivyoua watu. Akajinadi pale, akaeleza sera zake vizuri. Nikamsikiliza, nikamwambia hamna shida. Uko tayari na mimi nieleze sera sasa, maana kabla ya mpambano, haleluya. Bado kuna mpambano mzuri baina ya timu fulani na timu fulani. Si unaona mashabiki huwa wanafurahi eh? Sasa mimi nilikuwa na mashabiki wangu, malaika, jeshi la malaika linazunguka linataka kuona leo mpambano huu umekaaje, mbingu zinavyokwenda kuinuliwa, jina la Mungu linavyokwenda kupata sifa, na anga hili linavyokwenda kujua ya kwamba kumbe yuko Mungu topu zaidi ya huyu. Haleluya, haleluya. Akaniambia sasa uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Akaniambia hapo ndani kuna Biblia kama zaidi ya 10. Wenzio walikimbia, wakakimbia wakaacha Biblia zao, nilizichukua ziko ndani. Nikamwambia hizo Biblia nataka niondoke nazo. Akasema niulize kwanza walikimbiaje. Akanieleza walijifanya eti kuomba maombi yao hapa kwa dharau, unajua kuomba maombi yao hapa. Baadaye nyoka wangu mkubwa wa mizimu akatoka ndani akawakimbiza, hakuna aliyesimama hata mmoja. Nikamfuata, tukasogea mpaka jirani na mlango wake. Akaniambia simama hapa. Alafu anakwenda kwenye kile chumba, anasema si unataka kuona huyo nyoka? Hamna shida, mimi sina kesi na wewe, wacha nimlete yule nyoka. Akaingia kule chumbani, yule binti akatoka mbio alikokuwa, akaja akapiga magoti mbele yangu, akaniambia kaka, nakuomba na kusii, naomba uondoke kwa sababu hicho chumba hakuna mtu anaingia zaidi yake yeye. Kuna nyoka huwa anatoka wakati anakwenda nje, alafu kuna muda anarudi. Ni nyoka sio wa kawaida, ni zaidi ya chatu. Naomba uondoke, atakumaliza huyu mzee, hakuna shida. Nikamshika mkono, nikamuinua, nikamwambia nenda katulie hapo somewhere, tulie hapo uangalie mpambano, haleluya, haleluya, kati ya timu ya mbinguni na timu ya duniani. Utakwenda kujua ya kwamba nimekuja kukutoa kwenye huu utumwa. Babu kaingia ndani, akaenda kwenye vitu vyake, akaenda kuamsha nyoka, na mimi niko hapo nafanya riadha, haleluya. Nasema Bwana nakushukuru kwa sababu leo ndio siku ya ushindi, leo historia inabadilika, leo jina linabadilika, leo ardhi hii wanakwenda kujua ya kwamba yuko Mungu mwenye nguvu, yuko mwenye mamlaka kuliko miungu mingine yeyote. Haleluya, haleluya. Dakika zikaendelea, dakika 5, dakika 10, hatoki. Nikamuita, babu vipi, mbona hutoki huko ndani? Unanichelewesha bwana, mimi na majukumu. Nasubiri huyo nyoka wako ametoka kidogo, Nipe taarifa ili nijue namsubiri kwa dakika ngapi, au amekufa au yuko anakula chakula. Yule babu haongei wala hatoki. Nimeendelea pale nikagonga mlango. Unajua nikapata kiburi, nikapata jeuri. Unajua unapokuwa umesemezana na mtu aliyejifanya na nguvu, alafu unaona kama amedelay hivi, unajua tayari ngoma imetiki kule ndani. Haleluya. Mambo yamekaa vizuri. Nikamwambia mzee toka na kusubiri. Yule binti haamini, amekaa mahali fulani ananiangalia hivi, ninachokiona ninaota au ni cha kweli? Nikamwambia hicho ni cha kweli, unachokiona ni cha kweli. Babu ametoka baada ya dakika 15. Ametoka nje, amesimama pale mlangoni, alikuwa amevaa kanzu yake, alafu na ndevu zake ni ndefu namna hii, ameloa jasho kama kajimwagia maji, ndevu zile zinavuja maji namna hii, ile kanzu inatetemeka namna hii. Nikamuuliza, kulikoni baba, mbona hunipi habari za huko? Huyo nyoka yuko hapo, umetoka peke yako? Akapiga magoti anasema, babu umenimaliza, umeniharibia kabisa, mbona nyoka wangu amekufa? Umemfanyaje nyoka wangu? Amekufa na hayo matunguli, hayo mapembe na uganga wangu umeharibika kabisa. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nitakwenda wapi? Nimekuwa kijana tangu niko kijana wa miaka 20, ninakuwa na mizimu hii, nimefanya kazi kubwa, lakini leo umenimaliza. Kwa nini umefanya hivi? Nikamwambia nilitaka kusikia habari kama hizi, ya kwamba hakuna Mungu mwingine, hakuna mwenye mamlaka mwingine isipokuwa Simba wa kabila la Yuda ndiye anayepaswa atukuzwe kila mahali, aheshimiwe kila mahali, aabudiwe kila mahali, mbingu na dunia zijue ya kwamba yeye ni nani. Maandiko yanasema kila goti litapigwa na kujua na kukiri ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Kwa hiyo ulivyopiga magoti, hii nimeipenda sana. Nikasema hii umetimiza maandiko, kupiga magoti mbele za Baba yangu wa mbinguni. Yule binti akaogopa, anashangaa, hivi ni kweli babu huyu anapiga magoti mbele ya kijana kama huyu? Nikamwambia sasa leo nakupa Yesu. Tumeondoa uchawi, tunakupa Yesu. Hii nguvu uliyoiona leo ndiyo utakayotembea nayo kama ukiamua kumkubali huyu Yesu. Ni zaidi ya uchawi, ni zaidi ya uganga, ni zaidi ya wanajimu, ni zaidi ya mapepo, ni zaidi ya shetani mwenyewe. Yule babu akamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na mpaka hivi ninavyokuambia kanisa lilianza tangu siku hiyo mpaka leo makanisa mengi yameendelea. Tunaye Simba wa kabila la Yuda, tunaye Mungu asiyeshindwa. Anapoingia kwenye biashara zetu anapigana vita kweli kweli. Anapoingia kwenye masomo yetu anapigana vita kweli kweli. Anapoingia kwenye ndoa zetu anapigana vita kweli kweli. Maadui wanakutafuta, wanafikiri kwamba labda hujui ni Mungu gani uliye naye, lakini kwambia siku utakayotambua ya kwamba nguvu ulionayo sio ya kawaida, Mungu uliye naye sio ya kawaida, hawatakuchezea pale kazini, hawatakuchezea kwenye mtaa wako, hautakimbia waganga wala hautawaogopa, maana yuko Yesu mwenye nguvu. Shout amen kama unanielewa.